Kituo cha ufugaji wa samaki tuko na afisa hapa, Mr. atajitambulisha mwenyewe kuna shughuli gani ambazo anafanya hapa.
Kituo kilianzishwa mwaka 1953, miaka kipindi cha ukoloni, na mzungu mmoja alikuwa anaitwa Cameron kipindi hicho. Lengo kubwa ilikuwa ni kuleta maendeleo ya ufugaji samaki, wakiwa baada ya kuonekana kwamba samaki ambao wanapatikana kwenye vyanzo vya asili hawatatosheleza, kwa wakaona watafute chanzo kingine mbadala ambacho wakaona hii ufugaji wa samaki itakuwa ni chachu au jambo ambalo wanaweza kuja kusaidia huko mbele. Kwa wakaanzisha kituo ili kiweze kuboost maendeleo ya ufugaji samaki. Shughuli kubwa ambayo tunaifanya sisi na lengo letu kubwa la kuwepo sisi hapa kama kituo ni kuzalisha mbegu bora ya samaki ambayo tunaisambaza kwa wafugaji na pia kutoa elimu ya ufugaji kwa watu wote ambao wanataka kufuga, hawajui namna ya kufuga au ambao walishaanza kufuga, tunawafikia na kuwapa elimu ambayo inawasaidia wao kuboresha zaidi ufugaji wao. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho sisi tuko hapa tunakifanya. Ila pamoja na hayo, ufugaji wa samaki kwa Kiingereza, sio kwa kitaalamu, kwa Kiingereza wanasema aquaculture. Tuna vitu tunasema integration, yani tunafanya ufugaji samaki na mambo mengine. Kwa hiyo katika kufanya kuliona hilo ndo tukawa kuna kitu kinaitwa ufugaji samaki na utalii, aquatourism. Ndio katika kuona hilo sasa wenzetu ambao walikuwa wametangulia wakatengeneza hii sehemu na mandhari ambayo unaiona, ambayo kwamba pamoja tunafanya ufugaji samaki, tunataka watu wapate kipato, watu wapate kitoweo, ila tunaweza kutengeneza mazingira katika ufugaji samaki. Ufugaji samaki ikawa pia ni sehemu ya utalii na sehemu ya uhifadhi mazingira. Ndio maana ukiona unaona mazingira yetu yamehifadhiwa vizuri ili yaweze kuwavutia watu kuja kutalii. Kwa hiyo tunajaribu kuwaonyesha na watu wengine kwamba sio ufugaji samaki tu, wanaweza kufanya ufugaji samaki pamoja na mambo mengine. Ndio haya mazingira unayoyaona, tukaweka kibanda na mazingira tumetengeneza. Kwa hiyo tumejaribu kuintegrate aquaculture na utalii. Kwa hiyo ni namna nyingine ya kuwafikia watu wengine. Kwa hiyo mtu mwingine anakuja kwa ajili ya utalii au harusi, ila akifika hapa anaona mabwawa, anaona samaki, anapata na elimu. Kwa hiyo unakuwa umepata vitu hivi viwili kwa wakati mmoja. Wewe umekuja kwa ajili ya ufugaji samaki, umekuja kwa ajili ya utalii unapata ufugaji samaki, au umekuja kwa ajili ya ufugaji samaki unapata na utalii.
Okay, so kuna changamoto gani ambazo mnazipata katika ufugaji wenu wa samaki?
Kikubwa ni kuwa tunataka kuwawezesha watu waweze kufuga samaki. Kwa changamoto kubwa tunazokutana nazo kwenye uzalishaji wa mbegu kwa mfano ni teknolojia na miundombinu.
Kwa hiyo teknolojia na miundombinu ni hafifu.
Tunayo, ipo, lakini bado haijawa ya kisasa sana. Ubora wake kidogo uko chini. Sasa unakuta wafugaji wamekuwa ni wengi, kwa hiyo uhitaji umekuwa ni mkubwa.
Mkubwa.
Sasa teknolojia yetu sisi tunayoitumia kwenye kuzalisha kidogo imekuwa ya chini kidogo. Wakati mwingine tunakuwa tunashindwa kuwafikia watu wengi na kuwahudumia watu wengi zaidi.
Sasa hapo mara kwanza ulisema kwamba hili eneo ni mnakuwa mnatoa elimu ya ufugaji wa samaki and mnafanya pia ni kama ni sehemu ya utalii. So sijaona sehemu hata at least ya sehemu watu wakawa wanapata mahitaji ya chakula nini, ikazidi kuwaongezea kipato chenu.
Tulipotengeneza kibanda tukatengeneza na mazingira ya utalii, mwanzoni watu walikuwa wanakuja wachache sana. Hata sio wakati tunaanza tutarajia kama watu watakuwa, itakuwa ni sehemu ambayo watu wengi watakuja.
Wengi.
Kwa hiyo hilo sisi wenyewe tumeliona sasa kwamba sasa hivi tumefikia hatua ambayo tunahitaji kuboresha. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa kuboresha na tunaamini siku za karibuni mambo yatakaa.
Sasa kwa hiyo watu ambao wanakuja hapa lazima wanakuwa wanalipia
Hapa kuna kiingilio kidogo.
shilingi ngapi?
Gharama kwa mtu mmoja ni shilingi 1000 kwa mtu mzima, na kwa watoto ni shilingi 500. Tunafanya hivyo watoto, I mean wanafunzi tunafanya hivyo.
Sasa tupo katika kituo cha ufugaji wa samaki ambacho kipo LUHILA. And kina mandhari mazuri na kinavutia pia, kama alivyotuelezea hapa Mister kwamba wanashughulika na hivyo vitu, kwamba wanatoa elimu, pia ni sehemu ambayo watu wanafanya kutalii. So tupo katika mabwawa 11 na yote yanashughulika katika ufugaji wa samaki. Eneo ni zuri na linavutia, lina upepo mzuri pia. Hata wewe na familia yako unaweza ukaja na ukajionea. Karibu sana, tunaenda for short break and then tutarudi.